Mwaka 1998 huko mjini Kisai nchini Congo DRC, radi ilipiga kwenye kiwanja kimoja cha soka nchini humo wakati mechi ikiendelea na kuua kikosi kizima, yani wachezaji 11 wa timu moja na kuacha wachezaji wote wa timu nyingine wakiwa wazima kabisa. Hii hapa ni TS Triz Sports. Kaa na sisi uweze kufahamu ni kipi ambacho kilijiri katika mechi hii hapa na vipi ambavyo vimejiri katika viwanja vya michezo vya hapa nchini Tanzania. Naitwa Ed Kedha Auto, ukinicheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii utakuwa umefanya vyema zaidi kama TikTok, Twitter, Instagram na Facebook, kote natumia Ed Kedha OT. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Hii hapa ni TS. Kama ndio mara ya kwanza umekutana nasi, usisahau kusubscribe na kutana na notification ili uweze kupata habari papo hapo. Sasa mwaka 1998 huko mjini Kisai nchini Congo DRC, radi ilipiga kwenye kiwanja kimoja cha soka nchini humo wakati mechi ikiendelea na kuwa kikosi kizima, yani wachezaji 11 wa timu moja na kuacha wote wa timu nyingine wakiwa wazima. Sasa gazeti la kila siku la Kinshasa la Avenir liliripoti kuhusiana na maoni ya wananchi na wakazi walioshuhudia tukio hilo na kusema kuwa wengi wanahusisha tukio hilo na imani za ushirikina. Wakati radi hiyo inapiga, timu zote mbili zilikuwa zimetoshana nguvu na kufungana bao 1-1 na mechi ilikuwa ikiendelea, lakini timu iliyouawa na radi hiyo ni timu ya wageni. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Avenir liliripoti pia. Sasa kibongobongo, katika viwanja vyetu vya michezo kuna baadhi ya vifo ambavyo vimewakuta wachezaji kutokea hapa nchini Tanzania, na kwenda kukusogezea listi fupi ya wachezaji ambao walipatwa na umauti wakati wakiwa uwanjani. Wa kwanza ni Ismail Alfan ambaye alikuwa mchezaji wa Mbao FC, ni miongoni mwa wachezaji waliofia uwanjani Disemba 4 mwaka 2016 katika uwanja wa Kaitaba wakicheza na Mwadui FC ya Shinyanga. Sasa kifo cha mchezaji huyo kilitokana baada ya kugongana na beki wa Mwadui FC wakigombania mpira, hali iliyopelekea kuanguka na hapakuwa na gari la kumkimbiza hospitali. Sasa nyota huyo alizaliwa Mei 22 mwaka 1997 akiwa mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto sita, wavulana wanne na wasichana wawili. Anayefuata katika listi hii hapa mchezaji kutokea Bongo na kusogezea Mshauri Salim. Nyota huyo aliyekuwa akikipiga Coastal Union Under 20 alipatwa na umauti Septemba 26 mwaka 2015 alipokuwa akikipiga kwenye mchezo wa utangulizi kati ya Coastal na Eagle Academy ya Tanga. Anayefuata ni Hussein Tindwa, naye ni nyota wa zamani wa Simba ambaye alianguka ghafla uwanjani na kufariki kabla ya kukimbizwa katika hospitali ya Muhimbili. Tukio hilo lilitokea Jumamosi ya Mei 12 mwaka 1979 kwenye mchezo wa raundi ya pili ya ligi Klabu Bingwa Afrika, kwa sasa Klabu Bingwa Afrika, kati ya Simba dhidi ya Racca Rovers ya Nigeria. Anayefuata ni Muhammad Banda. Kijana huyo wa miaka 17 alikuwa akikipiga katika timu ya vijana ya Singida Big Stars na alikutwa na umauti Januari 19 mwaka 2023 akiwa kwenye uwanja wa mazoezi. Banda aligongana na mchezaji mwenzake wakiwa kwenye mazoezi ya timu hiyo katika uwanja wa Magereza mkoani Singida wakiwa katika harakati za kugombania mpira. Sasa hii ni baadhi tu ya listi ya wachezaji kutokea hapa nchini Tanzania ambao walikutwa na vifo katika viwanja vya mpira. Wengine wamekutwa katika mazoezi, lakini wengine ilikuwa katika mechi, na swala ilikuwa ni kugombania mpira ndio ilikuwa inapelekea watu wengine kufariki, lakini wengine walikuwa wanadondoka tu ghafla katika viwanja vya mpira na kupelekea umauti. Lakini kwa kule nchini Kongo mwaka 1998 timu moja ilipigwa radi na wote wakafariki na kuacha timu moja ikiwa hai. Inazungumzia timu ya wageni ilipigwa radi kwa wachezaji wote 11 waliokuwa uwanjani na wote wakafariki, lakini timu ya wenyeji ilibaki ikiwa hai. Na wale mashuhuda wa tukio hilo wengi wamekuwa wakihusisha tukio hilo na imani za kishirikina. Uona maoni yapi kuhusiana na stori hii ambayo nimekusogezea? Weka komenti yako hapo chini, tujuze hata wachezaji wengine ambao walifia katika viwanja vya mpira. Basi tutapiga stori nyingi kupitia komenti yako katika comment box ya Triz Sports. Naitwa Ed Kedha OT, ukinicheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na sehemu nyingine zozote natumia Ed Kedha OT. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Hapa ni TS Triz Sports. Kama ndo mara yako ya kwanza umekutana nasi kupitia YouTube channel yako pendwa ya Triz Sports, fanya kusubscribe hapo chini, lakini usisahau ku turn on your notification ili uwe wa kwanza kupata vile vilivyo bora zaidi, na ukimshtua ndugu jamaa rafiki naweza kucheka kupitia YouTube channel yako pendwa ya Triz Sports, utakuwa umefanya vyema zaidi. Tukutane tena baadaye. Bye bye.